Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9.
Ndio.
Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja mbele zenu, nimetumwa na Yesu.
Amen.
Nimetumwa na Bwana ya kwamba niwaambie habari za Yesu, habari za ufalme wa Mungu.
Ndio. Amen.
Yesu Kristo alipowatuma wanafunzi wake aliwaagiza kwamba akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amen.
Nami sasa nimekuja, nimetumwa na Yesu. Yesu amekuja duniani ili kuokoa wanadamu.
Amen.
Wanadamu waliopotea.
Amen.
Alikuja kwa ajili yangu mimi na wewe. Unayetuona sasa hapa tumekwisha kuokolewa na Bwana Yesu.
Amen.
Swala ndugu yangu ni kuamini tu.
Amen.
Swala ni kuamini.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukafika mahali ukasema kwamba hawa nao vipi? Wamekuja hapa wanatupigia kelele. Nataka nikwambie ndugu yangu, alikuwepo maskini mmoja na tajiri ambaye ni Lazaro.
Amen.
Yeye tajiri alikuwa na maisha mazuri. Yeye alikuwa hahitaji chochote.
Amen.
Kama ambavyo wewe leo hauhitaji chochote, unajisi kwamba wakati kama huu, mbona nina hela, mbona nina maisha mazuri. Nataka nikwambie ndugu yangu, maisha haya bila Yesu hauwezi kufanikiwa. Nataka nikwambie ndugu yangu, usije ukapuuza sauti hii. Nimetumwa na Bwana nikwambie, Yesu anarudi. Anarudi kulichukua kanisa, anarudi kuwachukua watakatifu. Katika neno la Mungu, kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 7, neno la Mungu nasema, tazama yuaja na mawingu, kila jicho litamwona, nao waliomchoma wataomboleza. Nataka nikwambie ndugu yangu, mpango wa Mungu ni kumwokoa mwanadamu. Mungu amesema kwamba hapendi hata mmoja apotee, bali kila mmoja aifikirie toba. Yesu alikuja ulimwenguni, alikuja kuwaokoa wanadamu. Amesema katika neno kwamba yeye hapendi hata mmoja apotee. Haleluya. Nataka nikwambie ndugu yangu, Yesu ana uwezo kabisa wa kubadilisha historia ya maisha yako. Inawezekana umedharauliwa sana. Watu tupo tuliodharauliwa. Lakini Bwana Yesu amesema mtu akimtumikia Baba atamheshimu. Nataka nikwambie ndugu yangu, Yesu ameniheshimisha. Yesu ameniheshimisha. Mimi ni shahidi.
Amen.
Inawezekana unaishi maisha huelewi
Kitabu cha Biblia. Biblia inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Mstari wa 20. Na maskini mmoja jina lake Lazaro wekwa mlangoni pake ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Mstari wa 22. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Mstari wa 25 Biblia inasema, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Mstari wa 26, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi nanyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Mstari wa 27, akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafa wakafika mahali hapa pa mateso.
Mimi sio mchoyo kama wewe, ila siwezi kukusaidia kwa sababu kuna shimo iko mbele yetu kati ya mimi na Yesu, yeye sio mchoyo. Kuna wakati anaweza katamani kukusaidia, anapokueleza habari za Yesu ndio msaada huo. Anapokuambia habari za Yesu ndio msaada huo, ndugu yangu. Fika na kwamba akikupa pesa zitakusaidia. Wakati ule Lazaro anatamani kumsaidia yule tajiri, ilishindikana. Akamwambia kwamba mbele yetu mimi na wewe kuna shimo kubwa, siwezi kukusaidia, siwezi.
Amen.
Oh, Yesu. Nataka nikwambie ndugu yangu, kuna wakati utahitaji msaada. Wakati huu unausikia sauti ya Mungu, wakati huu unausikia sauti ya Mungu, wakati huu unaisikia sauti ya Yesu. Amenituma nikwambie, wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni leo. Kuna wakati ndugu yangu utatamani ungehubiriwa, lakini hutaweza, hutaweza kwa sababu wakati huo utakuwa uko peke yako, umekufa. Unatamani kwamba ningerudishwa duniani nianze upya. Nataka nikwambie ndugu yangu, haiwezekani. Yule Lazaro alipofika mahali pale alifurahi sana, alisahau shida zake duniani. Lakini yule tajiri ndugu yangu akawa analia, anasema Lazaro nisaidie. Wakati anapotaka msaada haukuwepo. Wakati huo akaambiwa kwamba kati yetu kuna na mimi kumeweka shimo. Alipojibiwa hivyo akasema hivi kwamba basi naomba utume mtu kutoka huku mbinguni aende kule duniani akawaambie wa ndugu zangu wasije akafika hapa nilipofika. Nataka nikwambie ndugu yangu, wakati ambao umesha kufa hakuna msaada. Yule tajiri pamoja na msiba wake kuwa mzuri, pamoja na kuimbiwa sala zote alisaliwa, kwa sababu naamini alikuwa na dini, kwa sababu hapa duniani hakuna mtu asiyekuwa na dini. Kila mtu ana dini. Walevi wana dini, wachawi wana dini, wamalaya wana dini, watu wote wana dini. Shida ni kwamba hawajataka kumwamini Yesu.
Amen.
Alipohitaji msaada ilishindikana. Anaposema kwamba ninaomba watume ndugu zangu, wakasikia, watume malaika mtume mtu hata mmoja, ndugu zangu aweze kusikia. Labda akisikia mtu ambaye ametoka huku, labda ataelewa. Akitaka unakipata. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, huo ni umaskini.
Amen.
Kama una Yesu wewe bado. Kuna wakati utahitaji msaada ndugu yangu. Utakapokuwa umekufa, kabla kwanza ya kufa, itafika mahali utatamani umeumwa, utatamani labda wangekuja wale walokole wasubiri hata mmoja tu aniombee. Haitawezekana ndugu.
Ndio.
Kuna wengine wana neema, anapokufa anakutana na mtumishi wa Mungu, anamuongoza sala ya toba, anaokoka, anaenda mbinguni. Anapata neema kama alivyopata yule mwivi pale msalabani, ambaye Yesu alimwambia utakuwa nami peponi.
Ndio.
Nataka nikwambie ndugu yangu, wakati uliokubalika ni sasa.
Ni sasa.
Saa ya wokovu ni leo.
Ni leo.
Tubu leo ndugu yangu.
Amen.
Yesu anakupenda.
Amen.
Acha uovu.
Amen.
Acha uovu ndugu yangu. Injili ya kweli. Yesu alisema tubuni. Yesu anasema tubuni. Mwache maovu yenu yote. Mwamini.